Kanisa tumeogopa kupoteza watu. Ndio maana leo huwezi ukatamka acheni umalaya waumini wangu, acheni kutembea uchi, acheni kuvaa nguo za uchi, acheni kuja kanisani mapaja yako wazi, funikeni matiti yenu, sawa ni mazuri, yafunikeni. Unaogopa mchungaji kuongea hivyo kwa sababu walioko ndani ya hilo kanisa 70% ndo wana matiti yanarukaruka tu. Bwana asifiwe. Ndo hivyo, ameniona, ameniona. Sasa amekuona nini wewe? Kavae sidilia kwanza. Ame. Yaani akiinama hivi kweli amemuona hapa. Yaani yo ngoma yote iko hapa.
Pengine nianze kwanza na huyu ambaye kushindwa kwake na kushindwa kwa matapeli anawaona Dar es Salaam, mji maarufu uliopewa neema ya shetani kuwatoa watumishi wa Mungu au watu wa Mungu kwa Mungu. Wenyewe huenda Dar es Salaam ukidhani wanaenda kutoka kimaisha, lakini kwa sehemu kubwa ama asilimia nyingi mno, huenda 100 zote, kila mhubiri aliyeingia Dar es Salaam alitoka mazima kwa Mungu. Kwa hiyo huyu mtu wa Mungu hapa anasema wahubiri sisi ni waoga kukimbiwa na watu. Hatuambii watu wavae mavazi ya sitaa, hatuambii watu waache umalaya. Ni kujulishe picha unazoziona hapa pembeni, bila shaka zinaakisi mimi si mwoga kukimbiwa na watu. Ni kweli kuijenga hii picha inayoonekana hapa ikuwa rahisi. Wamekimbia, wamechukia watu wa aina mbalimbali. Sikugeuka, sikubadilika. Nilikuwa nimetaka moja iwepo star, lakini mbili pasiwe na matabaka kanisani, ambayo mara nyingi hupelekea mashindano ya huyu kutaka kupendeza kuliko mwingine, na kwa sababu hiyo ndimo zinamoanza kuingia na fashion zenye kuakisi umalaya. Lakini tatu, nilifanya hivi ili kujaribu kuonyesha nina nia ya kutaka kufanana na walao ambavyo itakuwa mbinguni wako hivi, kwa sababu moja ya kitu ambacho wote tunakubaliana ni kwamba uvaaji wa mbinguni kwa tunaosoma Biblia, uvaaji wa mbinguni ni wa aina moja, hauna mwingine Cinderella, mwingine nguva, mwingine kamatia chini, mwingine tight, mwingine skinny nini sijui, mwingine nini. Bila shaka wote tunafahamu mbinguni wana uvaaji wa aina moja. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko ninayosoma, title ya hii clip nimesema hivi: Yesu ni kibaka? Hivi Yesu hana picha maalum ambayo ndio inaonyesha Yesu ni huyu, Yesu yuko hivi? Kwa sababu ubalozi wa Saudi Arabia Tanzania utaona wanavaa kama nchi yao inavyovaa. Watu wa China wanavaa kama wa China wanavyovaa. Wahindi utaona wanavaa kama Wahindi wanavyovaa ukienda kwenye ubalozi wao ambao wanawakilisha katika nchi ambazo wana mahusiano ya kibalozi. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho Wakristo na Ukristo hauna namna moja ambayo ndiyo inaakisi ubalozi wa mbinguni ama ufalme wa mbinguni wanaowakilisha wenyewe una muonekano walau wa aina hii. Hata hakuna anayejaribu, kwa sababu ukijaribu kwa hiki nilichokifanya mimi, ujaribu walau hata kanisa moja uliweke kwenye picha ya aina hii unayoiona hapa pembeni, utakuta utapata mashambulizi ndani ya kanisa hilo, utapata mashambulizi nje ya kanisa hilo. Wengine wote unafuga watu kama misukule, unawavalisha mavazi ambayo hawataki. Ndio maana wakati mwingine nimetaka hata Kuja kusema na Magembe na bwana mmoja Msabato na wengine kadha, mnahubiri kuja kwa Yesu, kanisa lijitakase, lakini hata kanisa lako si picha ya utakaso unaohubiri. Hizo ni injili za mapokeo tu, ili uonekane unahubiri kurudi kwa Yesu. Kurudi kwa Yesu, sasa wewe si ni mchungaji? Maisha yako hubiri kama Paulo alivyosema, munifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Shida tupo tu kwenye maonyesho tuonekane mimi mkali juu ya dhambi, mimi ninahubiri habari za siku za mwisho. Mzee Magembe nampenda na mheshimu na ujua moyo wake, lakini na najua nikimchallenge kama hivi kiwango anachochukia na kuona Mbarikiwa anatakiwa wanapata mabaya tu, hana hekima, hana adabu, lakini najua kuna siku ina malipo, ina malipo ambayo itakiwa niwe nagusa majina kama haya. Sasa unahubiri siku za mwisho, kanisa lijitakase. Paulo alisema munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, lakini hakuna ujasiri wa kusema hivyo kwamba walau kanisa langu ninapochunga mimi nimewasimamia ni mfano wa utakaso na utakatifu. Huo utakwenda kukuta ndo kuvaa ni kwa aina yoyote, mikwaya ni aina yoyote, sarakasi ni za aina yoyote, lakini tunahubiri utakatifu. Nirudi kwenye mada ya Yesu ni kibaka kweli, hana uwakilishi duniani, hana picha maalum, au ndio yeye anasema sisi tunafanana naye katika roho. Haya, hebu ngoja nisome maandiko ambayo yanapinga kabisa hicho utakachoweza kuita kufanana katika roho. Moja, katika Wakorintho wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za ufalme wa Mungu. Wawakilishi, wasemaji, wafunuaji, wanaoonyesha ufalme wa Mungu ukoje, mawakili. Mara nyingi wakili akikuwakilisha wewe hauongei chochote, ila yeye anaongea, anaonyesha sura, uvaaji sawa na wewe ulichokuwa unataka, au watu wanaanza kukisikia na kukiona kitu ambacho ulikuwa unataka kuongea wewe, na baadaye akaongea kwa niaba yako. Katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 anasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wamtukuze Baba yenu aliye, wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wajue, wayaone watu wa dunia hii, walimwengu, sio wa kiroho. Watu wayaone matendo yenu mema kwa macho haya, wajue kumbe Mungu yuko, wajue kumbe Mungu anaonekanaga hivi. Nimekwambia mimi sina maana hivyo mbinguni tunavyovaa. Hiyo nguo nyekundu unayoiona hapo sio peke yake, tuna nyeusi tunavaaga pamoja kwa rangi kama hiyo hiyo, tuna blue tunavaaga pamoja kwa rangi kama hivi unavyoona hapa, tuna papo pia. Kwa hiyo swala ni hizo rangi nne, na sasa pana karoti tano. Tunapenda watu watakapokuwa na nguo za aina hiyo, pasionekane nani aliye bora kuliko mtu mwingine, lakini pia zote ziwe na mshono wa aina moja, pasionekane nyingine inainua hapa. Kwa mfano akina mama kwa sehemu kubwa unaona wameshona zile ambazo ni pana, lakini sio tu tunakuwa tumeinua hapa mwingine, tumeinua hapa mwingine, tumekaba tumbo mwingine, tumekaba matako. Mimi nimejaribu, sijafika, lakini nimewambia mara kadhaa waamini kwamba nafanya haya ili na mwanadamu yoyote na Mungu na nafsi yangu iniambie nataka nikulingane, nifanane na Mungu katika hali zote, kwa sababu ili andiko nalo kusomea hapa Yakobo 2 mstari wa 16 anasema na 17 anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Kwa hiyo mimi naamini imani Inatakiwa matendo, mwonekano, sura, uvaaji vijieleze. Swali la msingi inaweza ikawa sasa, wewe mbinguni nakujua, si tunasoma mbinguni kwa kusoma kwenye Biblia. Walau kuna baadhi ya mavazi unayaona yametajwa kwenye Biblia humu. Wakalia kwa Ufunuo 6 mstari wa 10, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hawa wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakiambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Wakapewa nasimama hapa kwenye nguo ndefu. Sasa amesema nyeupe. Nimekwambia hakuna litakalo shindikana kwa upande wa mimi. Tumetoka kwenye mavazi rangi mbalimbali, rangi moja, lakini bado inabidi tupige hatua kama pana haja ya hilo jeupe. Si kwamba ndio utakatifu, lakini walau kuonyesha jeupe refu, walau kuonyesha tunataka itakuwa mbinguni, wanafurahia tukivaa hivi. Kisoma baadhi ya maandiko yanataka hayaja specify rangi, yameongelea kwa habari ya ziwe zinasitiri. Kwa hiyo ndio maana tuko hapo, hatujaenda sana huku kwingine. Hapo wanasema hapana, na nyie sasa mvae nyeupe. Biblia huu unaisoma vizuri na kutaka kujua ina maana gani. Weupe unaotaja upande wa pili ni kuakisi utakatifu. Ndio maana ukija sisi kanisani, binti kama alishawahi kuzini avai shela jeupe wakati wa harusi, akatavaa nguo nyingine yoyote ya rangi nyingine yoyote, lakini avae nguo nyeupe. Na huwa tunakagua. Ndio maana sisi ukitaka usali kanisa letu ni ujipange. Masharti ndio hayo, ukishindwa nenda kwingine. Kijana tunamuuliza, andika hapa kama umewahi kuzini, sababu sasa wewe hakuna kipimo kizuri cha kukagua. Andika hapa umewahi kuzini, kwa sababu Biblia imesema yaliyofunuliwa kwenu ni yenu ninyi na watoto wenu, ya sirini ni ya Mungu. Yale ambayo yanawezekana tunaangalia. Umeficha ikagundulikana kabla ya ndoa kwamba ulishawahi kuzini ukaficha, ile ndoa hatufungishi. Kwa nini? Tunaepusha mizozo ambayo wataenda kutanayo mbele huko. Kwa tunahakikisha upande wetu ambao tungeweza kuwalinda watoto na kuwaongoza katika njia nzuri. Hatumaanishi kama umewahi kuzini usiolewe, ila weka wazi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Lakini kama umewahi kuzini, hatukupi kuvaa shela jeupe. Yule ambaye hajawahi kuzini anasema anaingia kwenye ndoa takatifu kwa mara ya kwanza, hajawahi kufanya dhambi kwa sura ambayo Biblia ilionyesha hivyo. Sasa nikujulishe IPM na mtu mwingine ni kwamba mimi ninao uwezo wa kuthubutu, nimethubutu na mpaka kesho niko hivyo. Watu wawe wengi waondoke, niko hivyo. Kanisani mahali patakatifu. Yesu sio kibaka. Nasema kwa vyovyote vile lazima iwepo namna ambayo inaakisi Ukristo ni huu, Kristo ni huyu. Sisi ni barua ya Kristo, sisi ni barua, ni mawakili. Inatakiwa walau watu wanajua itakuwa Kristo anaelekeana na mwonekano huu. Sisi ni watu tunaotakiwa kufunua aonekane kupitia miili yetu. Mimi naamini kama huu mwonekano unaoona kwa watoto wangu hapa sio uliotakiwa kuonekana, basi naamini nitaendelea kufanya ibada mpaka ule mwonekano utaonekana. Mimi ni wale watakaoishi kumlingana Bwana, kumfanania, ili mtu yeyote atakapokuwa anaona anasema itakuwa ufalme wa mbinguni na watu wa mbinguni hawa wanawakilisha ufalme wa mbinguni. Mimi nimejaribu Na Mungu akinipa neema ya kuishi nitajaribu. Najua nipo na sukwa sukwa. Hata waumini wangu kwa kipande kikubwa wengi wametia mashaka hata namna hii za kuvaa, kwamba mchungaji itakuwa hana Mungu, na wengine wanatafuta sehemu ambazo wataenda kuvaa kwa uhuru. Vyovyote iwavyo, mimi nimesema watatu, watano, saba tutakaobaki tutajaribu kuonyesha ufalme wa Mungu ulivyo, na kama sivyo, mpaka mwisho wa maisha yangu nitaonekana nilitaka kumlingana Mungu. Akija akiona vema kuja kunifariji na kuniokoa hapa, bila shaka mtakuja kuona kanisa lenye muonekano utaelekeana sana na mbinguni. Lakini kama nitaishia hapa, dunia itajua nilikuwa nimetaka nijaribu kufunua ufalme wa mbinguni kupitia miili yetu, muonekano wetu, tabia zetu, matendo yetu, mwenendo wetu, wote utakaotii neno lake. Hongera na asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayetengwa, atakayeteswa, atakayepigwa, atakayeuawa, atakayefungwa, atakayefiwa, ama afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.